Kiapo waingie kwa ofisi ati wakae wasubirie mpaka vile koti itaamua. Na mwenye alienda pale kotini ni mtu ambaye anaendesha njama ya siasa, sio njama ya sheria. Mimi naomba mahakama zetu kwamba wakati maneno na kuletwa mbele yenu, maneno ambayo ni ya muhimu kwa maisha ya wananchi, wasiingie kwa mtego ya wanasiasa, because failure to have a functioning IEBC is plunging our country into the state of unconstitutionalism. Na hatutaki nchi ikue katika hali kama hiyo. Tunataka hiyo koti itoe hiyo order, wale macommissioners wa IEBC pamoja na chairman waapishwe, ndio waweze kuangalia boundaries za Kenya hapa, maeneo ambayo iko na maeneo bunge kubwa wakate.